Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat, nini nini. Alafu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde Boy.
Yes, kama nilijua vile, yani kama nilitambua na kama nilijua kwamba lazima ijitokeze hii. Mwana HAS-BILLION and this is how it is, na imeshajitokeza pia. And my man, we are there. Yani mambo yameshakuwa vile and we got it. Harmonize ametumbua majipu, amejibu, ameweza kutuweka wazi kwa kile ambacho kinaendelea zaidi kwa social media platforms. And my man, Harmonize ni noma sana. Harmonize imebidi aje ajibu, amjibu Baba Levo kwanza. Kijana wa Kigoma Makonde akamtandika muha. Then Harmonize akasema haitoshi, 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 ngoja nimpe pia na Simba. Akampa na Diamond kingine, akasema haiwezekani vidume wawili wakaingia studio wakatengeneza story ya kumtukana Makonde. Akasema I never see this. Na nikaiona pia nikasema wewe Harmonize wewe. Hebu kwanza kama hujaisikiliza hii video ama audio ambayo nilikuwa ninaisogeza kwa ajili yako, inabidi pia uisikilize Mwana HAS-BILLION, lakini pia utambue kile ambacho kinaendelea. Momeni, this is noma. Mwana HAS-BILLION. Hizi mambo ni shigira, lakini kubwa zaidi kwanza naomba niseme asante kwa kutembelea HBTV, asante kwa kunitazama HAS-BILLION, ndo mimi kidume mbavu saba hivi. Yeah, nimekuwa nikisogezea update ambazo nakuwa nazipokea pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazipokea pia, and I know pia when you say me HAS-BILLION and you let it got this, lakini pia umekuwa ni sehemu ya watu ambao wamekuwa wakinipa company ya kuendelea kuwasogezea update ambazo nakuwa nimezipokea. Sasa coming to the point ni kwamba Harmonize ameshangazwa na Diamond Platnumz aka Simba aka Big aka Lion Bin Laden Chibudenga, hey, na majina mengine kama Dangote. Amekuwa na majina kama yote, half man half animal, Chibu mwenyewe. So amekuwa na majina mengi sana, lakini pia ameshangazwa zaidi, amesikitishwa sana na Baba Levo, mzee kutokea KG, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa sasa hivi wana bang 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 na ngoma kubwa zaidi, lakini pia amekuwa akifanya vizuri kwa social media platforms. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuitazama, basi man, mnafeli, mnafeli. Kwa nini hamjatazama hiyo ngoma? Ni moja kati ya ngoma kubwa sana. Na washusha shusha shusha na washusha shusha. Ni moja kati ya big songs pia ambazo nimeisikiliza, ni moja kati ya big songs ambazo nimeitazama, ni moja kati ya big songs ambazo pia nimeappreciate. Kwa upande wangu ningesema this was a big song. Nimeiona ni kubwa sana. Lakini pia Harmonize, he showed a big love pia kwa namna moja ama nyingine kwa kila ambacho kimejitokeza. Ikabidi pia aoneshe kwamba nimesikiliza ngoma yenu mazee, nimeona namna ambavyo mmefanya wimbo wenu, nimeupenda, lakini nimekosea sana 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 sana, yani nimeongea pumba. Akasema hajawahi kuona hata siku moja watu wanakaa nyumbani, wanaingia studio, wanahangaika kutengeneza nyimbo, wanapambana wanavyoweza kupambana, halafu 8 wanaingia studio kumuimba Harmonize. Akasema I'm a big brand man, I'm a big brand man, I'm a big brand man, I'm a big man. Haiwezekani watu kukaa vidume wawili na kuanza kunidiscuss mimi. Harmonize, my man, Harmonize, I'm a big brand. Harmonize akawa anakuambia hivyo, lakini pia Harmonize akasema kwamba amecheka kama HAS-BILLION, lakini pia akaniambia kwamba da, yani watu wawili kuingia studio na kuanza kunidiscuss mimi, haiwezekani. Lakini pia akasema kwamba Harmonize, wimbo ambao Baba Levo na Diamond Platnumz wameuimba ni wimbo ambao unaingia kwenye list ya nyimbo za ushamba. Yani ni ushamba. Shusha ni ushamba. Haiwezekani wakaimba nyimbo ambayo kwa upande wake Harmonize anakuambia sio nyimbo, it's not a song. Nyimbo gani mnaimba vile bwana?
Nyimbo gani bwana mnafanya hivyo wasanii wakubwa? Nyimbo gani mnaingia studio na kuanza kunidiscuss? Nyimbo gani bwana hiyo? Alikuwa anaongea kwa mizuka na nikasema pia nikipata time ya kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION na nimepata pia time ya kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION, nikasema pia sina budi kuweza kuisogeza kwa watu wangu ambao wamekuwa wakitune in live kwa ajili ya kufuatilia zile updates kubwa zaidi ambazo nakuwa nimezipokea. Man, hii ni kubwa sana, so ikabidi pia nisogeze kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Lakini pia kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa social media platforms wakasikiliza pia namna ambavyo HARMONIZE alikuwa anaenda live siku ya jana, alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa anazungumzia. Nikasema nikiyapata pia haya mambo ni lazima niyasogeze kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Ni lazima tambue kile ambacho kinaendelea pia kwa social media platforms right now. Lakini pia kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kujoin na mimi, inabidi waweze kujoin moja kwa moja na kuwa sehemu ya HAS_BILLION ya kuzipata hizi updates ambazo nakuwa nazisogeza kwa ajili yenu. So HARMONIZE akawa amezungumza hivyo na akaweka wise, na mimi wacha nikusogezee pia uweze kusikiliza kile ambacho alikuwa anakiongea. Kama hujapata nafasi uweze kusikiliza, basi huu ndio ujumbe ambao HARMONIZE ameutuma kwa kila mwana HAS_BILLION, kwa kila ambaye yuko pale kwenye ule wimbo wa shusha na washusha shusha shusha na washusha shusha. Huyu ni message kwa ajili yao. So mnaotaka kumshusha HARMONIZE, HARMONIZE anasema hashuki, ameng'ang'ania hashuki. So this is how the song goes.
Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat nini, alafu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because okay, anyway.
Wanataka shindana na Simba, washindane na Dangote, wakati bado makini nie maji.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,